Kwanza leo nimefurahi, nimepata fursa ya kushiriki kwenye mafunzo ya Bandarini SACCOS kama mgeni kwa ajili ya kufungua programu ambayo kwanza nimeipenda sana na nimeifurahia kwa sababu hata ukiangalia ile composition ya mada zao ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hawa wanataka kuwajengea uwezo wanachama wao ili waweze kutumia vizuri huduma za chama, lakini pia kuwa mabalozi wazuri kwa chama chao. Kwa hiyo kwa training kama hizi ambazo hawa Bandarini wanazifanya na hizi programu zao nilivyoziona, naona ni kitu kizuri sana ambacho pia naweza nikasema kinafata kuigwa na SACCOS zingine. Kwa mfano hii issue ya succession plan, kwa sababu haya mafunzo yao wao ni mafunzo ya mkakati. Wanatengeneza mkakati wa kupata wanachama ambao wanaweza wakawa wana uelewa mkubwa na chama ili kusudi hawa waweze kuwa mabalozi kwa wenzao, lakini hawa pia wanaweza wakawasaidia kupata viongozi. Yaani kupitia hao ukajua kabisa kwamba fulani tukimpa uongozi atakuwa kiongozi mzuri, ataendeleza mambo mazuri ambayo tunayafanya. Na nimeona pia wana mada za kuhusu elimu ya fedha. Hii elimu ya fedha nayo ni mada nzuri sana ambayo sisi kama maafisa ushirika na Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunaisisitiza. Unafahamu wanachama kwenye chama cha ushirika wengine wanajua tu kwamba ni kukopa basi, lakini ile elimu ya fedha kwamba sasa hichi kitu wanachokikopa, hii fedha wanazozikopa kweli ikawe suluhisho la mtaji kama ambavyo kauli mbiu ya SACCOS inasema kwamba ni suluhisho la mtaji, basi wakaanzishe biashara, wakaanzishe vitu ambavyo sisi kama wanajamii, sisi kama Tume ya Maendeleo ya Shirika tutaona kabisa kwamba kupitia SACCOS hawa watu wamefanya moja, wamefanya mbili, wamefanya tatu. Kwa hiyo naona kitu ambacho wanakifanya kwa kweli Bandarini SACCOS ni kitu kizuri, na mimi ninajivunia sana kushiriki katika mafunzo kama haya ya kujengeana uwezo, kwa sababu tunaona kabisa yani haya mafunzo yatasaidia kuleta dira, mwelekeo, lakini yatatengeneza ule uendelevu kwenye vyama vya ushirika.
Pekee kabisa napenda niwashukuru sana Bandarini SACCOS kwa kuandaa semina hii kwa ajili ya wanachama wake ili kuwajengea uwezo wa kuelewa sheria, kanuni na taratibu mbalimbali zinazohusiana na mambo ya SACCOS. Kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya kwanza ya semina yetu, tumejifunza vitu mbalimbali, tumejifunza vitu kuhusu kanuni na taratibu zinazoongoza Bandarini SACCOS, lakini pia tumejifunza kuhusu miiko na organization culture na kila kitu kwa habari ya Bandarini SACCOS. Actually hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu kimetusaidia sisi kama wanachama, especially mimi kama mimi nimeondoka nikiwa na uelewa mkubwa sana wa vitu ama huduma zinazotolewa na Bandarini SACCOS. Nimejifunza kuanzia uanzishwaji wa Bandarini SACCOS ulivyokuwa mpaka sasa. Nimejua idadi ya wanachama walioko katika Bandarini SACCOS, lakini pia mambo mbalimbali ya msingi ambayo yanapaswa kufahamika kwa kila mwanachama.
Nimefarijika sana kuwa katika moja ya semina hii ambayo imetupa mwongozo na imetupa muono wa baadaye. Tumepata wakufunzi wazuri sana, waendesha mada ni wazuri sana. Kwa kweli wameweza kutuelewesha, tumeweza kuelewa Bandarini SACCOS imetoka wapi, inakwenda wapi na malengo yao ni yepi mpaka dakika hii. Kwa kweli nimefarijika sana na nimefaidika. Wito wangu ni kuwaomba vyama vya ushirika vingine viweze kuiga Bandarini SACCOS inafanya nini katika kutimiza malengo yake, na kupitia uongozi wa mwenyekiti Bwana Ernest Nyambo ni kwamba ameshawishi wanachama wengi kuingia kwenye Bandarini SACCOS, na hizi semina zinahamasisha kwa kweli, zinatoa elimu ya kuweza kujua jinsi unaweza kupata mkopo wa pesa na jinsi utakavyoutumia na jinsi unavyoweza kujilimiti wewe ukiwa na mkopo. Kwa kweli ni jambo la kushukuru na nimefarijika sana na nimefaidika.
Kutokana na semina tuliyopewa leo, napenda sana kuchukua nafasi hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa chama changu cha Bandarini SACCOS, uongozi mzima kutuletea semina hii. Nashukuru wawezeshaji wote ambao wamekuja kutufundisha, wametupa mwanga, wametufumbua, tumejifunza mengi ambayo hata tulikuwa hatujui. Na Bandarini SACCOS imetukomboa, tumepata mahitaji mbalimbali. Haya mafunzo ni muhimu sana kwa sababu yanatujenga, Tunatambua umaana wa kutunza pesa kuliko kwenda sehemu zingine, bora tuendeleze chetu.
Leo ni siku ya kwanza ya mafunzo semina kwa wanachama wa Bandarini SACCOS yatakayotumia siku tatu. Bandarini SACCOS tumekuwa waumini wazuri sana wa kuheshimu misingi saba ya ushirika. Miongoni mwao ni swala la elimu, elimu kwa wanachama. Elimu inasaidia kuwafanya wanachama waweze kuelewa chama chao kwa upana wake, waelewe bidhaa zetu, waelewe shughuli zinazofanya, waelewe haki zao na wajibu. Kwa hiyo tumeteua siku hizi tatu, watapata mada mbalimbali ambazo zimeelezewa na wenzangu ili kuwajengea uelewa zaidi kukitambua chama chao. Pamoja na hii, huwa tuna utaratibu wa kuwapa wanachama wote semina kuzunguka matawi yote ya bandarini, kufikisha ujumbe, kufikisha mafunzo mbalimbali kwa wanachama na kuwapa nafasi wao waseme nini wanatamani, nini wanataka kukisikia na nini wanashauri viongozi tufanye. Lakini mafunzo haya yenyewe yameonekana kwamba tuyatoe nje ya maeneo tunayofanyia kazi, lengo kuu ikiwa ni kuongeza umakini, usikivu kwa wanachama. Tunafahamu Bandarini SACCOS ina wanachama zaidi ya hawa ambao wamekuja. Pia sio jambo jepesi kuweza kuwapata wanachama wote wa bandari kwa wakati mmoja, kwa sababu tunafahamu kazi lazima ziendelee. Hivyo kunakuwa kuna chujio kubwa sana la kuweza kuhakikisha tunawapata hawa, na haimaanishi kwamba hawa ndio wa mwisho. Tunatamani kila mwanachama wa Bandarini SACCOS wakati ukifika apate fursa hii ya kuweza kushiriki mafunzo haya kutoka kwa wakufunzi wabobezi wa ushirika. Kama mnavyoona, tuna mwaziri wa chuo cha ushirika Moshi, ni mmoja kati ya wakufunzi, tuna maafisa ushirika wabobezi, lakini tuna watu wadau wakubwa wa ushirika ambao kila siku wanahitaji kusema haya na yale. Ushirika ni maisha. Ushirika ni maisha ya kila siku, yanamaanisha ushirika. Sasa ushirika, ndani ya ushirika ndo kuna SACCOS, ambao na Bandarini SACCOS ni mwana ushirika pia. Kwa hiyo wanachama wake lazima waweze kuwepo. Lakini katika teuzi hizo tumekuwa tukichanganya rika ili kusudi ushirika usio wa umri fulani. Ushirika uchanganye vijana, umri wa kati na umri wa mwisho kabisa, kwa sababu wanakwambia nyumba bila wazee nayo haiendi. Kwa hiyo utakapochanganya mawazo yote ya hizo rika, mwisho wa siku tunajikuta tunapata kitu kizuri kwa afya ya Bandarini SACCOS. Nizidi kuwaomba wanasemina wenzangu wahudhurie mafunzo haya mwanzo mwisho kwa lengo la kupata kile kilichotarajiwa, na mwisho wa siku wakawaambie wale ambao wamebaki kwamba walijifunza haya, ili kusudi taarifa zikiwa zinapita zinawajenga watu zaidi. Hayo ndio malengo makuu ya mafunzo yetu, na kama mwenyekiti, kwa niaba ya bodi ninawashukuru kwa kufika. Nashukuru uongozi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari kuweza kutupa hii ruksa chini ya mkurugenzi wetu mkuu pamoja na viongozi wenzake wameweza kuturuhusu tuweze kuja tufundishana, kwa sababu wanakitambua hichi chama na chama chetu kinaleta amani kwa wafanyakazi, kwa sababu tunaamini ukiwa vizuri mfukoni na kichwani unakuwa vizuri. Ukiweza kutimiza majukumu yako ya msingi, kulipia watoto ada, kulipa maji, umeme na vitu vyote vinavyohitajika vimekuzunguka, basi hata akili na uwezo wa kufanya kazi unakaa vizuri. Hivyo basi viongozi wetu wanakitambua chama chetu, ndio maana wameweza kuturuhusu tuwepo hapa kwa hizi siku tatu. Tunawashukuru sana kwa niaba ya bodi, tunaushukuru uongozi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari kuendelea kuwa na sisi tangu wametujua mpaka hii leo.